Alexander TV for professional update.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi ni Makano upande shabu upande chuma ukistuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo kwenye exclusive interview nipo na moja kati ya wanacomedian wakubwa sana hapa nyumbani, lakini pia ni mwanamuziki tena ni mwigizaji. Sasa kwa upande wangu hapo mimi sijui nimweke kwenye kipengele kipi au sio, lakini ni moja kati ya wakaka ambao wanafanya kazi vizuri sana hapa nyumbani kwetu. I mean namzungumzia Jackson wa Kizazi Kipya. Na leo ndani ya screen za Alexander TV Online ni full story naye. Inakuaje kaka?
Poa.
Unaendeleaje na hali?
Sure.
Familia pia nasemaje?
Hawajambo kama unavyoona.
Hawajambo. Ndio.
Mm.
Ya kwanza hongera sana maana naona mkononi umeshikilia tuzo.
Asante, asante sana.
Ndio.
Yeah.
Ya nilipata taarifa kwamba ulikuwa umetoka kidogo na ukawa umeelekea Kongo kwa sababu ya swala zima la kwenda kuchukua tuzo. Labda hiyo iko vipi?
Ni kweli nilitoka baada tu ya kupata mwaliko kwa Kongo kuna Ebondo Award ambayo itafanyika kule, nikaona sio vyema vitu vya nyumbani kuto kwenda kuvisapoti, haswa zaidi sana tulikuwepo na mgeni ambaye alitoka Marekani, Bwana Joshua Promise.
Ndio.
Basi ilibidi hawezi kufika pale ikiwa sisi wenyeji hatupo, ilibidi na mimi niende ili kumpa nguvu na kumkaribisha pia kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo ilibidi nifike kwa ile MVT ambayo ilikuwa ya kwetu Bubembe.
Ndio.
Sasa hatukujua kama ni kipi ambacho kinachoendelea, tulifahamu tu ni hivyo baada ya kumaliza basi. Lakini kumbe kulikuwa ni vitu vikubwa ambavyo ni kama hichi hapa, hii tunzo ambazo zilikuwa ni tunzo za heshima na zilitolewa kwa watu watatu tu peke yake.
Watu watatu.
Yeah.
Ya labda tuzo hizo hapo zilikwenda kwa nani na nani?
Na tunzo hizi hapa tatu zimeenda. Tunzo ya kwanza imepewa mzee anayeitwa Shabani Abini ambaye ni mmoja kati ya wazee walioimba nyimbo zile za enzi hizo toka 2006.
Ndio. Za enzi hizo.
Alikuwa anaimba wimbo wake mmoja ambao hadi sasa hivi bado naishi, wimbo unaoitwa inaitwa Wakongomani, lakini mara nyingi anaimba ni swala la uchaguzi. Aliimbaga ninakaa chini nikifikiri juu ya nchi yangu Kongo, aibu yake ni kubwa sana.
Kongo.
Kwa hiyo nahisi ni aibu ya Kongo ndo jina ambayo ilikuwa inaitwa aibu ya Kongo. Kwa hiyo huyo mzee naye pia ni mmoja kati ya watu waliopewa tunzo ambayo ni tunzo ya heshima, kwa kuwa bado hadi sasa hivi ngoma yake inaishi toka hiyo 2006 hadi sasa hivi bado watu wanaipenda na wanaifuatilia wimbo.
Ndio.
Mtu wa pili aliyopewa tunzo ya heshima ni mzee Mleke, mchungaji Mleke ambaye ni mmoja kati ya wachungaji hao waanzilishi, labda niseme hivyo, wa miaka hiyo iliyopita katika kitengo cha maombi.
Ndio.
Na yeye kuna wimbo yake ambayo ilivuma sana, wimbo fulani ulikuwa unaimba Mleke tashi we alama alama. Huo wimbo ulitrendi sana na hadi sasa hivi ikawa ina watu wakaanza kubadili, wakaanza kuimba tashi we, ina maana tashi we waliweka Yesu, lakini zamani tulikuwa tunaimbaga Mleke Mleke tashi we alama alama, kwa sababu kuona kazi alizokuwa anazifanya za Mungu.
Ndio.
Hata hivyo alikuwa na moto mwingi sana kipindi anakuja, kila mmoja unasikia yeye alo maombi one lake, alo maombi one lake, ina maana ukienda kule lazima utapona tu. Kwa hiyo ndo kwa maana na yeye pia akapewa tunzo hiyo ya heshima.
Ndio.
Tunzo ya tatu ilikuja kwangu, ambapo labda na mimi nihadisie kuwa kama walivyosema pale eti maana mimi ilikuwa ni sintofahamu, nilikuwa sielewi kiukweli, wala nilikuwa sina uhakika kama na mimi ninaweza nikaipewa.
Ndio.
Kwa sababu walivyoanza kutaja kwanza hao wazee, mbona hao wamenizidi umri, alafu kizingatia tena hao wazee mbona kama walifanya vingi zaidi yangu, alafu mpaka sasa hivi bado vinaishi, na ni vitu ambavyo tulianza kuvisikia toka tukiwa wadogo na hadi leo hii bado tunasikia mambo yao na miujiza walioifanya.
Ndio.
Sasa walivyoanza kwa swala la komedia, nikasikia bwana, tulianza kuwaangalia wakina Kingwendu, tukaangalia wakina Mama Nyasa, kwa Mama Nyasa wala Bukavu Tukaangalia wakina, walitaja baadhi ya watu wengi sana, wakina Majuto.
Wala Bukavu ndio.
Lakini kwenye Fizi au teritwari yetu ya Fizi Au kwenye sisi Wabembe tulikuwa hatujawa kabisa na nani ambaye atakayetufanyia vituko kwa lugha yetu au kututoa stresi kwa kutuchekesha kwa lugha yetu.
Ndio. Mm. Mm. Kwa kuwachekesha. Mm.
Lakini leo hii tunaye ndugu yetu, ndo akataja jina langu, Jackson wa Kizazi Kipya, ambaye amefanya vingi sana, ametutoa mbali Wabembe nini na nini, akawataja vingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye nikaja kusikia mimi pia nisimame nipande kule jukwani nipate tunzo yangu ya heshima kwa kazi ambayo nilianza kuifanya toka mwaka wa 2010 hadi leo hii.
Mm. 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 Mm.
Hakika nilishukuru sana. Kwa hiyo toka mwaka huu hadi sasa hivi nina miaka 14 ya kufanya comedy, na hii ndio tunzo yangu ya kwanza ya heshima.
Ulishukuru sana. Mm. Ya heshima.
Tunzo zingine nilikuwa nazipata za mashindano.
Mm. Mm.
Ina maana tunaweza tukashindana,
Mm.
mfano wanatuwekea ng'ombe, wanasema Wafuliru na Wabembe mkae hapo mshindane, atakayeshinda achukue hiyo ng'ombe.
Mm.
Hivyo ndo tulikuwa tunafanya. Na mara nyingi nilikuwa nikishinda, niliwahi kushinda pikipiki, niliwahi kushinda hivyo hivyo ng'ombe, niliwahi kushinda kipindi fulani hivi nikapewa pesa, walikuwa wameweka dola 1000.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo
Pesa ndefu sana.
ndefu kwa huku, lakini kwa Kongo ni hela ambayo ni ya kawaida sana, haiwezi ikafika mbali sana.
Ya kawaida. Mm. Mm.
Kwa hiyo tuliwahi kufanya hiyo dola 1000 ilikuwa kabila tatu: Bamushi, Bafuliru na Wabembe.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kwa Wabembe tena mimi nilienda kwa president wa Wabembe.
Mm.
Wamushi aliyokuja kwa president alikuwa Bwana Muhanda wa Lupala.
Mm.
Na kwa Wafuliru alioenda presente pale alikuwa ni Bukuru, alikuwa Kurwe, wale wa Ungabo na Zeni.
Mkuu. Mm.
Walivuma sana wale.
Walifanya makubwa pia.
Sana sana Ungabo na Zeni.
Ndio. Ndio.
Na kwa Wabembe mimi kama Jackson nikaenda ku present pale.
Mm.
Kwa hiyo Mungu alibless, ni sikutokaga wa kwanza ila nilitokaga wa pili.
Mm.
Nisiwe mnafiki. Kikweli sikutokaga wa kwanza, nitokaga wa pili kulingana wale walikuwa ni vigogo alafu walikuwa wametangulia kabla yangu.
Mm.
Ya, ila nilipambana kweli ili kupata nafasi ya pili.
Ulipambana, ndio. Ndio.
Ya.
Yeah. Na pia tukizungumzia kuhusiana na tuzo yako hii hapa, labda tungetamani tujue Jackson ni mmoja kati ya watu ambao unafanya komedi, unaimba na pia unaigiza, lakini uigizaji wako unajikita sana kwenye comedian. Labda tungetamani tuelewe tuzo hii hapa ni uliipata kwa sababu ya uimbaji au ulipata kwa sababu ya uigizaji wako?
Ya kiukweli sio kwa sababu ya uimbaji. Kwanza kusema kweli uimbaji mimi sijui kuimba.
Mm. Haujui kuimba.
Mimi sinaga sauti ya kuimba.
Mm.
Sema kuimba tu nalazimisha, ni ile tu kuona basi ngoja nifanye.
Mm. Mm.
Lakini kiukweli mimi kuimba si kipaji changu.
Mm.
Mimi sina kabisa kipaji hicho cha kuimba.
Mm.
Lakini kipaji cha comedy nacho bablai.
Hiyo ndo talenti yako.
Hiyo usipime, hiyo iko hapa.
Imelala hapo.
Sana.
Ndio.
Lakini swala la uimbaji nalazimishaga tu, ni ile sauti kuona ni hivyo. Unajua mashabiki nawashukuru sana tena zaidi ya sana, maana hawaniangushi.
Mm.
Kwa upande wa kuimba wananisapoti hivyo, lakini kiukweli wanawachapa sana. Yaani ukisikia sauti mwenyewe unasema
Mm. Unaona nakufuatilia sana lakini muone unasema hapa nimewachapa.
Sana mimi mwenyewe najua tu eti kwa kuimba hapa kweli wananisapoti, ni vile tu unajua kipenda roho, mtu ushapenda kitu lazima ni hivyo, utaona kila chochote anachofanya ni kizuri.
Mm. Mm. Hapa nyama mbichi ya. Mm. Vizuri. Mm.
Lakini kiukweli kwa swala la kuimba sio kweli.
Sio kweli.
Mimi kuigiza hiyo ndo talent yangu.
Mm.
Kwa hiyo tunzo hii nimeipata kwa ajili ya uigizaji na si kwa ajili ya uimbaji.
Mm. Ni kwa ajili ya uigizaji.
Ya, kwa hiyo ndo maana nimepata heshima hii.
Ndio.
Yeah.
Na kwanza ulijisikiaje kwanza baada ya kupata tuzo?
Kwanza ndo kama nilivyosema mwanzoni, mimi sikuwa naamini.
Mm.
Kwa hiyo nilihisi labda kunyakunya pale nilipokuwa, ai sijui ninye, sijui nicheke, sijui nilie.
Mm.
Kiukweli kabla sijapanda stage nilisikia kama macho hivi kuna alama fulani hivi ya hamna, sio kudunda, macho yalikuwa na alama fulani kama vile machozi fulani hivi nilie.
Kama yanadunda dunda hivi. Mm.
Lakini sema nilikuwa najikausha tu, watu wengi. Sasa unaliaje mbele ya mashabiki?
Mm.
Utaonekana hovyo.
Utaonekana kiwa hovyo.
Utaonekana haupo hovyo, kijana wa hovyo kweli. Kalia kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hiyo lakini kiukweli Machozi yalikuwepo yanalengalenga ndani ya macho yangu kiasi kwamba ni kitu ambacho sikuamini.
Ndio. Mm. Ndio.
Unajua kwenye wale wazee, wale ni wazee wale waliopewa ile tunzo na wanastahili kabisa kupewa tunzo za aina ile, maana heshima kwao kabisa, kwa sababu walifanya vingi kabla yangu na leo mpaka sasa bado tunaishi na vitu vyao.
Mm. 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 Mm.
Umeona? Kwa hiyo mimi nilijihisi labda haiwezekani mimi kama mimi kuweza kuwepo pale walipo wao, lakini cha ajabu na mimi nikapandishwa pale, na maana tumepewa heshima wote kwa pamoja.
Ndio. Ndio. Kwa pamoja.
Kwa hiyo kumbe na mimi nalinganishwa na wale wazee.
Mm.
Unaona kitu kama hicho?
Yeah.
Ndio kikawa mimi kinanipa kama sijui nilie.
Mm. Kwa nifanyeje?
Lakini sasa mashabiki walikuwepo, nikilia na dondosha chozi mbele ya mashabiki, aibu.
Mm.
Ndo nikanajikazakaza kisabuni, lakini kiukweli nilifurahi sana kupata tunzo hii, na pia hacha niwashukuru sana mashabiki zangu.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Wao pia ni moja kati ya sababu ya wao kunipa tunzo hii, maana mashabiki zangu ni moja kati ya watu waliochangia kiasi kikubwa sana.
Ndio. Mm.
Naweza kusema hivyo kwa sababu kunisapoti, na maana wao ndo wamenipa sapoti mimi.
Mm.
Hivi ningekuwa nafanya vya kwangu bila sapoti yao wao, unahisi ningepata tunzo hii?
Mm. Hapana.
Hapana.
Mm.
Lakini kwa sababu wao walinisapoti mimi, na ndio maana leo hii napewa heshima yangu.
Ndio. Ndio.
Hivyo niseme shukrani, afu niliwashukuru sana tena zaidi ya sana mashabiki wanaonifuatilia.
Mm.
Kiukweli endeleeni kufanya hivyo, maana hichi kitu kimeanza kwangu, kesho kutakuja wa kizazi kipya wengine, nao tuendelee kuwasupport ili waweze kupata tunzo ya heshima kama mimi.
Mm. Mm. Ndio. Uweze kupata tuzo.
Yeah.
Ndio. Ya, na pia tunafahamu fika kwamba tuzo inapatikana kwa sababu ya juhudi za mtu.
Yeah.
Ndio, na kwa sasa hivi tunaona umeachia moja kati ya kazi ambazo kwa sasa hivi zinakimbiza sana katika mitandao ya kijamii, I mean YouTube.
Yeah. Mm-hmm.
Na kazi yako ile inakwenda kwa jina la Mkimbizi, ni video.
Yeah.
Ya kwanza tungetamani tujue idea ya kazi ile pale ilitokana na nini?
Kiukweli idea ya Mkimbizi,
Mm.
hiyo short comedy ya Mkimbizi, idea kwanza ilianza kwangu mimi.
Mm.
Nilifikiria, baadaye nikaona ili kitu mbona naweza nikaifanya, naweza ikaenda vizuri.
Mm.
Alafu nilitarget kipindi ambacho kuna sikukuu ya Mkimbizi. Why nikifanya kitu cha Mkimbizi si inaweza ikamechi?
Mm. Mm.
Basi nikaenda kwa ndugu yangu ambaye ni rafiki yangu Kaluta Zezeta, nikamuuliza, jamani, ona angalia hichi kitu nilichonacho hapa, je, unaonaje hichi tukakifanya?
Mm. Mm.
Kaluta akasema, hii mbona umefikiria kitu kikubwa hicho, tufanye hivyo.
Mm.
Mashabiki zangu kwa mapokezi mazuri mazuri sana ya movie ya Mkimbizi, wameipokea vizuri ambavyo mimi mwenyewe sikuwa natarajia wala kutegemea kama itakuwa hivyo.
Mm. Ndio. Kama itakuwa hivyo. Yeah.
Yeah, lakini naona mapokezi ni mazuri, ila niwaahidi kuwa hiyo ni namba 1.
Mm.
Namba 2 ni moto zaidi zaidi sana.
Mm. Ni moto zaidi ya ile namba moja. Ndio.
Yeah.
Na kwanza labda mapokezi yale pale ya kazi yako.
Yeah.
Tunaona kazi yako sasa hivi ina K11 inaelekea kwenye K12.
Yeah.
Lakini ina siku moja na masaa kadhaa. Ya labda mapokezi yale pale mpaka sasa hivi wewe amekwambia nini?
Kwa mapokezi yale pale, kwanza nishukuru kwa sababu unajua asiyeshukuru mnafiki ujue, na tena wengine wanasema asiyeshukuru ni mkafiri.
Mm. Mm. Mm.
Ni kulingana na ndugu yangu.
Mm.
Wapo wanaofanya movie kuanzia umemkuta kabisa anaanza viewers ya kwanza hadi itakapofika siku moja hajawa hata na 1K.
Mm. Mm.
Hivyo vipo.
Ndio.
Lakini mimi 1K nilianza kuifikisha kwa masaa 7.
Ndio.
Ilikuwa ishafika 1K.
Mm.
1-2 imeenda hivyo ti hadi kwa siku sijui ilikuwa ni masaa 23 ikawa na K8.
Mm.
Masaa 23. Nice hivyo. Masaa 23.
Mm. Ndio.
23 ilikuwa na K sijui 7, sijui 7 au 8 hivi.
Mm. Ndio.
Kufika siku moja imefikisha K11.
Mm.
Sasa hivi tunaongea na wewe ina K10 na ina K12 kwa masaa sijui kwa siku moja.
Ina Mm. Kwa siku moja na baadhi na masaa ya na masaa.
Kwa siku moja kama na lisali moja sijui na masaa mawili hivi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Hiyo kazi kiukweli ni kubwa na ni kubwa sana, mapokezi yake si mabaya.
Mm. Mm.
Sidhani kama kuna mtu ambaye shawahi kufanya hivyo hapa.
Mm.
Tuanze kwanza kwa upande wa kambini, tumtoe founder.
Konda tumpeleke pembeni.
Maana ule dogo ni mwehu yule. Unajua mtu ukisifia sio kwamba namtusi, lakini namsifia dogo ni mwehu sasa hivi.
Mm. Mm.
Tumtoe founder, lakini kinyuma na founder sidhani kama kuna mtu kwa sasa hivi ana uwezo wa kupiga hicho nilichokipiga mimi.
Ndio. Mm. Ndio.
Labda alikuwepo kidogo kipindi hicho cha nyuma, alikuwepo wakina Folo.
Mm. Mm.
Kipindi cha wakina Folo, acha niseme hivyo samani, lakini acha niseme hivyo.
Mm.
Kipindi cha wakina Folo kabisa, Folo anakuja kidogo ndo alikuwa akifanya hivyo, akitoa tu wakina Emoda wale, akitoa tu kidogo nakuta masaa kidogo imekuwa na K nyingi au kubwa zaidi.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini kwa sasa hivi hao hawapo, na naweza kusema labda kwa movie sasa, kwa hapa Kempo inakuwa ni ngumu mtu kuweza kupiga hizo nilizopiga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimeupiga mwingi, kazi imeeleweka, imekaa sehemu husika.
Mm.
Kwa hiyo kiukweli nashukuru sana, hii kazi kwa vizuri.
Kazi iko vizuri. Ndio. Yeah.
Ndo kama nilivyosema kwamba nakuja na kasi mpya na spidi za ajabu.
Mm. Na spidi za ajabu.
Yaani ni mwendo wa benzi.
Mm.
Mwendo wa benzi.
Hamna muda wa kulala.
Unajua benzi? Hamna bwana, unalalaje tena wakati kazi ushaiona?
Mm. Hamna muda wa kulala.
Huo muda nautolea wapi?
Unautolea wapi? Au sio?
Hakuna.
Yeah. Na pia labda tuzungumzie kidogo kuhusiana na kazi yako. Ya kazi yako na kwenda kwa jina la Mkimbizi. Ya, lakini pia tumemwona Elocho. Bwana Elocho pia naye kuna kazi yake ambayo anaiachia ambayo inajulikana kama Profesa Makuga Mkimbizi. Ya, tukiangalia pia naye mle katika uigizaji wake ameenda na muondoko wa system ya Mkimbizi. Ya, ikiwa inamaanisha kwamba idea yako na ya kwake vimeendana, maana wewe ni mkimbizi na wewe pia ni mkimbizi. Kama ambavyo wewe umeigiza naye pia ameigiza. Ya, labda tungetamani tuelewe labda kuna tofauti upi ambao wewe unauona katika kazi yako wewe ya mkimbizi ya kwako na mkimbizi ya Bwana Elocho.
Jamani, jamani. Kwanza swala la kusema kulinganisha kazi yangu mimi na kazi ya Elocho, sijui umemsema hivyo eh?
Mm. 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 Kutofautisha ni tutofautishie zile kazi mbili.
Ukisema kiukweli, mbona zina utofauti mwingi?
Mm.
Huyo umeanzaje? Title yake inaitwaje?
Profesa Makuga Mkimbizi.
Sasa si yani ina maana ni Profesa Makuga. Kwa hiyo lile swala la mkimbizi atakuwa ameongeza tu, lakini title ni
Makuga, Profesa Makuga. Lakini tuki Mm.
Kwa hiyo yes, sidhani hapo kuna vitu viwili ambavyo viko tofauti. Mimi ya kwangu mkimbizi, ya kwake yeye Profesa Makuga ndo mkimbizi.
Mm.
Ina maana Makuga yule sijui Makuga ndo mkimbizi, lakini mimi mkimbizi.
Ya kwako ni mkimbizi.
Kwa hiyo ni vitu viwili hapo vipo tofauti.
Mm. Lakini tukiangalia kwenye upande wa uigizaji, idea ya kazi zile mle kwa undani zaidi, tukiangalia kwa ndani, ya ni kazi ambazo zinaendana. Yaani yeye ameigiza kama Profesa Makuga lakini ni mkimbizi.
Okay.
Na movie yake inakwenda kwa swala zima la ukimbizi.
La ukimbizi.
Ya, na pia tukiangalia kazi yako inakwenda kwa jina la mkimbizi na mambo yako pia vile vile ni ya ukimbizi. Labda tungetamani tuelewe ni utofauti upi ambao upo kati yako wewe na Bwana Elocho katika kazi zenu hizi mbili.
Labda yeye amecheza serious, lakini mimi nimecheza comedy serious.
Mm.
Labda hapo kuna pia utofauti uliopo.
Mm.
Pili, kazi yangu mimi nimeifanya kwa ufasaha sana na nimefanya pia kwa hisia na uhalisia na husika.
Mm. Mm.
Sisi tumecheza kabisa kama wakimbizi, lakini kwake yeye sijui kwenye makapsheni zake kama ninavyoona wapo wachawi, sijui mara sijui ametoboka jicho kama nilivyoona, sijui jamani Facebook ametoboka sijui jicho, sijui damu zimemiminika.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sielewi mkimbizi tena Makuga anakuwa sijui mchawi.
Mm.
Kwa hiyo kila mmoja na utunzi wake. Niseme tu tofauti ni utunzi.
Mm.
Utunzi wangu mimi na alivyofanya utunzi wake yeye, labda wangu mimi watu wameuelewa zaidi, labda wa kwake haujaeleweka sana.
Mm. Mm.
Na nisiwe mnafiki tu, sijaifuatilia sana hiyo movie. Kwa hiyo sijaifuatilia kiukweli, kindani sijaifuatilia, nimeona tu ni macaption.
Unajifuatilia zaidi. Yeah. Kiundani zaidi. Yeah. Mm.
Kwa hiyo siwezi kujua kwamba analenga nini zaidi sana.
Mm.
Kamlenga huyo Makuga sijui ndo mchawi, sijui kafanya aje, sijui nini, sielewi.
Mm.
Lakini kulinganisha au kutofautisha hapo ni kwamba ule ni Makuga mkimbizi, lakini mimi ni mkimbizi.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo hapo ndo kidogo kuna tofauti. Ule ni Makuga mkimbizi, mimi ni mkimbizi tu.
Tu. Yeah. Yeah, labda tungetamani pia tuelewe kitu kimoja kutoka kwako. Ya, labda ni utofauti upi ambao tutauona kwenye kazi yako ambapo labda pengine kwa kazi ya Elocho ya kwake pia mkimbizi hatuwezi kuiona.
Kwenye kazi zangu mimi ambazo zinaweza zikafanyaje, hebu naomba.
Yaani ambao labda pengine kuna kitu ambacho uliigiza kama mkimbizi kwenye kazi yako ambao labda pengine unaamini kwa asilimia kubwa labda hatuwezi kuiona kwenye kazi ya Bwana Elocho.
Ni vitu vingi. Mfano kama sisi tumeact store.
Mm.
Nafikiri namba 1 hapo watu wanaona.
Mm.
Wanaiona store watu tunavyoingia na tunavyopokea unga wa ngano.
Mm.
Wanaona tunavyosomesha vitu ili mambo yanaenda.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo sidhani kama kwa huyo dogo ipo kabisa hiyo teki ya mle kwenye store.
Mm.
Sidhani. Lakini sisi tuliingia mle.
Mm.
Na kuna vitu vingine pia kama mfano tumeact kwenye ofisi za CBR.
Mm.
Kwa sababu mimi nimelenga sana mlengwa.
Mm.
Tumeenda kwenye zile ofisi za CBR, tumeshuti pale. Tuna gari ambayo sisi tulipewa ambayo pia ni gari ya CBR, lakini naweza kusema inachapa zile za UNHCR na nani na logo ya nani
Mm. Mm. Washirika hapa nyumbani.
shirika za hapa, umeona?
Mm.
Kwa hiyo tulifanya vitu ambavyo kidogo vina tofauti tofauti. Waliona pia tulivyofanya mapokezi ya ndoo zile.
Mm.
Nafikiri zile ndoo watu wengi wanazifahamu, ni ndoo ambazo hazijawa na muda sana tumezipokea hizi ndoo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tulifanya mapokezi yale, waliona jinsi tulivyofanya pia form.
Mm. Mm.
Watu kila mmoja ana fomu yake anaenda kupokea ndoo. Nafikiri hivyo vyote tumevionyesha kwenye namba 1.
Mm.
Sidhani kama kwake hiyo ipo.
Hiyo ipo.
Ipo.
Nasema kwa upande wako unadhani haitokuwepo.
Sidhani, maana sijaifuatilia sana, lakini sina uhakika kama ipo hiyo.
Mm. Ndio.
Yeah.
Yeah. Na labda ikitokea watu wanalinganisha kazi yako na kazi ya Profesa Makuga, I mean nazungumzia kazi ya Elocho. Labda una kipi ambacho unaweza kuzungumza?
Hapana, hawawezi kulinganisha.
Kwa nini hawezi kulinganisha?
Kwanza yule kiukweli, yani kiukweli sikutaka kulisema hili, lakini ngoja tu niliweke kwanza.
Mm.
Ule Elocho sasa hivi mnayemuita Elocho, yule ni mwanafunzi wangu.
Mm.
Mimi nilianza kumlea kisanaa toka bado mdogo sana.
Mm.
Mdogo, sijui alikuwa darasa sijui la 3, sijui la 4, la kitoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilianza kumlea akiwa mtoto kwenye sanaa, nikaenda naye, nilienda naye taratibu taratibu taratibu, mpaka alivyotoka kule Kongo ambako tulikuwa sisi wote, akahamia huku.
Mm. Ndio.
Nilivyokuja mimi, nilivyokuja mara ya kwanza hapa nikamuona, akanipokea, nikamuuliza kuhusiana sanaa, akasema naendelea.
Mm.
Nilifurahi sana. Na katika watoto wangu ambao niliwafunza sanaa, mmoja kati ya watoto wanaoendelea sasa hivi ni yeye Elocho.
Mm.
Elocho kabisa ana material sana ya kwangu, maana nimemfunza sana sanaa kabisa kabisa, kwa kuwa mimi ni nani kwake.
Mm. Ndio. Yeah. Mm. Ndio.
Tuachane na swala la walimu wa sanaa, Elocho ni kifamilia, mimi ni mjomba wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ni mjomba kifamilia. Sema wanasema mjomba ni mama, lakini asijichanganye kuja kuninyonya maana sina titi mimi. Lakini kiukweli Elocho kifamilia ni mjomba.
Ni mjomba.
Kwa hiyo kikazi mimi ni mwalimu wake.
Wewe ni mwalimu wake. Kwa hiyo labda ikitokea wanalinganisha kazi hizi mbili hapa, labda una kipi ambacho unaweza kuzungumza ni ile mwalimu analinganishwa na mwanafunzi wake.
Sasa hiyo kulinganisha ndo haiwezi. Ndio maana nimefafanua hapa ili watu waelewe. Hivi kweli unawezaje wewe ukalinganishwa na mwalimu wako?
Mm.
Maana wa nani kule Wangala wanasema kuwa ngangata forme mwana na ye atika na secret moko po na ye moko.
Walingala.
Ina maana nataka kumaanisha kuwa mtu unaweza ukamfunza mwanao lakini unabaki na kitu fulani, yani kuna tirio fulani unabaki nayo, ni siri yako peke yako.
Mm.
Hiyo huwezi ukampa mtoto.
Mm.
Kwa hiyo yaliyo mengi nimempa Elocho, lakini mengine sidhani kama naweza.
Mm. Ah, uzani kama anaweza.
Inakuwa ni ngumu.
Ndio.
Lazima akija hapa tena nitamuweka hivi, Elocho hapo hapana, faa hivi ili uende hivi.
Kwa hivi. Ndio.
Anaelewa te kweli huyu mwalimu wangu.
Huyu hapa mwalimu wangu. Ndio.
Kwa hiyo bado sana hawezi kunilinganisha, bado sana sana.
Ya. Bado sana. Bado sana. Yeah. Neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV pamoja na mashabiki zako ambao wanakufuatilia muda huu.
Ya kwanza kabisa nishukuru media ya Alexander TV kwa kuweza kunitembelea kwangu.
Mm.
Karibuni, japokuwa chai hamna, mmefika nyuma.
Hamna chai.
Bwana we, kwa jua lote hili unapataje chai? Chai njoo asubuhi 12.
12 ndio.
Basi watu wa Alexander TV, mashabiki wa Alexander TV, wafuatiliaji wa Alexander TV, Tafadhalini endeleeni kuifuatilia Alexander TV, maana ni moja kati ya TV inayotusogeza sisi wasanii mbele.
Mm. Mm.
Imetutoa mbali na inaendelea kuwa na sisi, inaendelea kukuletea sana taarifa zetu. Najua una enjoy kila mara kuiona Alexander TV kuletea wasanii tofauti tofauti.
Ndio.
Alafu kuna wale sijui kuna kipindi fulani walikuwa nakuletea hadi vichekesho fulani hivi vya watu ambao kidogo material zimeyumba. Kwa hiyo hiyo yote utaipata kwa Alexander TV. Kiukweli acha nikwambie tu mshabiki wangu mimi, endelea kufuatilia chaneli yangu ya Jackson wa Kizazi Kipya. Kama hauja subscribe, comment, share hii kitu, like kitu ya mkimbizi, utakuwa umenikosea sana.
Like.
Huu ni muda sasa wa kutoa stress kichwani.
Ndio.
Nimewaacha muda mrefu lakini sasa nimerudi. Unasemaje shabiki yangu? Hivi niambie, wewe unawezaje kubaki kwanza kwa mfano?
Yeah.
Nawapenda sana.
Ndio.
Yeah.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakanu, pande shabu pande chumo ukistuka mfupa una, na hii hapa ni Alexander TV once again. Na kwenye exclusive interview nilikuwa na Jackson wa Kizazi Kipya. Leo ndani ya screen za Alexander TV Online nilipiga naye mastori mengi, naamini umeenjoy vya kutosha. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind the camera niko na director Zege na sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.